Kilimo cha alizeti. Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Tunaamini kilimo ni fursa nzuri katika kuchochea maendeleo endelevu nchini. Leo tunajifunza kuhusu utendaji, ubora na faida za mbegu bora chotara za alizeti. Sekta ya kilimo imeendelea kuimarika kwa kuchangia pato la taifa hadi asilimia 30.1 kwa mwaka 2017 ikilinganishwa na asilimia 29.2 mwaka 2016. Mazao ya kilimo ni malighafi muhimu sana katika viwanda, kwani huchangia asilimia 65 ya malighafi zinazohitajika viwandani. Alizeti ni zao mojawapo kati ya mazao muhimu yanayotoa mafuta. Mbegu ya alizeti inakupa mafuta bora ya kupikia, kipato cha uhakika, mashudu ambayo hutumika kama malighafi katika utengenezaji wa vyakula vya mifugo kama kuku. Ni vyema wananchi tujali sana afya zetu kwa kutumia mafuta bora ya alizeti ili kuepukana na magonjwa na kuinua vipato vya wakulima hapa nchini. Uzalishaji wa mbegu ya alizeti umeongezeka kutoka takriban tani milioni 3.1 mwaka 2016 2017 hadi takriban tani milioni 3.2 mwaka 2017 2018, na inatarajiwa uzalishaji wa alizeti kuongezeka hadi kufikia tani takribani 3.3 mwaka 2018 2019. Takwimu hizi zinatokana na hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Serikali inalenga kuhamasisha uzalishaji wa alizeti kutoka tani milioni 3,112,500 kwa mwaka 2016 2017 hadi kufikia tani milioni 9,337,500 ifikapo mwaka 2021 2022 na kuongeza tija kutoka tani 1.5 hadi tani 3 kwa hekta. Tumsikilize mkulima akielezea mambo mbalimbali kuhusu kilimo cha alizeti.
Kabla ya kuingia kwenye mchakato wa kulima kilimo cha alizeti, nilikuwa najishughulisha na mazao mengine mbadala kama vile muhogo, pia mahindi, ufuta, lakini pia karanga, mazao mchanganyiko ukiondoa hii zao la alizeti. Lakini baadaye kuna vitu ambavyo vilinishawishi niingie kwenye zao hili la alizeti baada ya kuonekana kwamba nimepata mafunzo mbalimbali kupitia kwenye shirika la Aga Khan Foundation, lakini pia kwenye shamba lile la darasa la kijiji nilijifunza mambo mengi sana. Nikaona kwamba sasa nifanye mchakato wa kuweza kuja hapa na mimi nilime kama mkulima kiongozi ili uwe mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Aina ya mbegu hizi zinazoonekana hapa ambazo nimezipanda ni NSFH. Zao hili nilipanda tarehe kuanzia na tarehe 2 mpaka tarehe 3 mpaka tarehe 4. Mwisho wa kupanda ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2018. Lakini palizi nilianza baada ya wiki 2 tu nikaanza kupalia shamba, likaliweka katika mazingira mazuri. Baada ya hapo wiki ya 4 tu ndipo nilipoanza sasa kupunguzia ama kung'olea. Maki nilikuwa napanda mbegu mbili mbili, baada nikaacha moja moja, na hivi ninavyozungumza tarehe hii ya tarehe 23 mwezi wa 5 leo hii iko tayari ile mbegu kwa kuvunwa, yani imeshakomaa, bado siku chache sana. Mimi tu kwa vile nina shughuli nyingi nyingi, wiki ijayo mimi naanza kuingia nguvuni kuvuna.
Hii mbegu inavumilia ukame sana na inakomaa haraka sana kiasi kwamba inakutoa kwenye matatizo mapema sana. Wenzangu ambao wamesha tulilima pamoja mpaka saizi alizeti zao bado ni mbichi kabisa. Mimi za kwangu nimeshavuna na nimesha faidi matunda tayari. Na miaka ya nyuma nilikuwa nalima alizeti kwa ekari moja nilikuwa natoa gunia moja. Lakini hii nimelima kwa ekari moja nimetoa gunia 12. Sasa na debe 120. Kwa hiyo hii alizeti nimeipenda sana na nimefanikiwa kupitia kikundi cha Tuungane IG Class chini ya mwenyekiti wangu Method Ngwenge. Kweli tofauti kati ya mbegu chotara na mbegu hii kuna utofauti mkubwa sana. Kwa sababu yakishaota haya ukipalilia mapema yanakuwa vizuri na yanabeba mtoto mkubwa.
Kiasi kwamba niliona lile nani, yani kama mfuniko wa kindoo vile mengine yalivyokuwa makubwa. Na ndani yanashona kila nani linabeba. Kila nani linakuwa na nani na mtoto.
Zifuatazo ni baadhi ya sifa za mbegu bora zilizoboreshwa au mbegu chotara. Kwanza, mbegu chotara zinastahimili upungufu wa mvua, zinalimwa katika ardhi yenye udongo wa kichanga na mfinyanzi, kiwango kikubwa cha mafuta, mashudu mengi. Mbegu bora chotara zinahakikisha uzalishaji bora na wenye tija. Tumsikilize mtaalamu akielezea kuhusu mbegu bora chotara ya alizeti.
Katika kilimo cha alizeti tumekuwa tukihamasisha na kugawa mbegu kwa ajili ya mashamba darasa, na tumefanikiwa kwa msimu wa 2017-18 kugawa kiasi cha kilo 1480. Kilo 1480 tumegawa katika wilaya ya Iramba, wilaya ya Ikungi, wilaya ya Singida, wilaya ya Singida vijijini, ikijumuisha zikiwa kama wilaya tano. Kimsingi tumejaribu kuwafikia wakulima wadogo wadogo na wakulima wakubwa, tukifanya mashamba madarasa ya tunaita mashamba madarasa madogo kwa maana ya mtu ya mkulima mmoja mmoja, lakini pia tumekuwa tukifanya mashamba darasa ya kijiji kwa maana ya shamba kubwa kwa ajili ya kujifunza wakulima kutoka sehemu mbalimbali ya kijiji. Tumepata mafanikio kwa namna ya kuona namna ambavyo wakulima wamepokea, jinsi walivyoipokea mbegu na kuona mafanikio, na hivyo kutupa nguvu kwa msimu wa 2018-19 kuuza kiasi kikubwa na kutoa huduma kwa wakulima wengi.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Tanzania ni nchi ya pili katika kilimo cha alizeti barani Afrika. Hata hivyo, Tanzania inatumia takribani dola za Marekani milioni 230 katika kuagiza mafuta ghafi ya alizeti. Uingizwaji wa mafuta unachangia sana upotevu wa pesa za kigeni ambazo zingetumika kuboresha sekta hii hapa nchini, kama kutengeneza nafasi nyingi za ajira hasa kwa vijana na wanawake, kuchochea uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo vya usindikaji wa mafuta katika maeneo mbalimbali. Wasindikaji wa alizeti wanahitaji metric tani 3,000 kwa siku na tani 1.95 milioni kwa mwaka. Kwa sasa wanazalisha tani 210,000 za mafuta kwa mwaka, lakini lengo lao ni kuzalisha tani 420,000 kwa mwaka. Upungufu huu wa alizeti ni fursa kwa wakulima. Hii ni kutokana na chama cha wasindikaji mafuta ya alizeti Tanzania.
Miaka ya kabla ya mwaka wa mwisho wa 70, ilipokuwa inaishia miaka 70, mwishoni mwa 70, palikuwepo na shirika likiitwa Gapex ambalo lilikuwa linanunua alizeti na kwenda kuipeleka nje ya nchi. Hili Gapex wakati ule kilimo hiki cha alizeti kilikuwa kinafanyika katika mkoa hii Lindi na Mtwara. Lakini baada ya ile Gapex kufa ghafla, ina maana kwamba kilimo ndio kiliishia pale, hapakuwepo na shughuli nyingine yoyote. Na wakati ule kitu kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni kutoa mbegu tu kama zilivyo na kuzipeleka, palikuwa hakuna kuongeza thamani. Kwa hiyo sisi kwetu tukasema tuanze na fursa hii ambayo tunaweza kuanza kuibua hisia hizi za watu katika kuanza kuzalisha zao hili la alizeti. Kwanza kabisa tuweke mashine ambayo itakuwa ni kivutio, kwa sababu mwanzoni walifeli kwa sababu walikuwa hawana pa kupeleka. Kwa hiyo sisi tukasema tukiweka mashine ya kukamua ndio itaanza kuwa mwanzo wa kuwashawishi wakulima na kuongeza hili zao la alizeti. Lakini nataka niseme kwamba kile kiwanda kina uwezo kwa siku moja ya kukamua kilo 3,000 na tunazalisha mafuta lita 1,000. Lakini kina operate chini ya kiwango kwa sababu ule mchango wa wazalishaji umekuwa mdogo. Sasa hivi ambacho tunakiangalia sisi kwa siku, kwa mwezi tulikuwa tunatakiwa tukamue kuanzia hizo tani kama kilo 90,000 ambapo tunatakiwa ndio lengo letu la kukamua kwa mwezi. Lakini sasa tumeona kwamba kuna future ambapo tumeona kwamba sasa Shughuli ambayo wamefanya watu wa Aga Khan imeweza kusaidia kuhamasisha wakulima kwa upana, na hasa sasa wameamua sasa kuleta na hizi mbegu ambazo ni chotara. Inaonekana mwamko umekuwa mkubwa, na kwa jinsi hiyo matarajio ya sisi kuweza kufikia malengo yanaonekana. Kwa jinsi hiyo tulichoamua kufanya hivyo ili kuweza kucapture hayo mazao yatakayopatikana, tumeamua kufunga sasa mashine nyingine ambayo refinery, ambayo sasa hii itakuja kuongeza sasa ubora wa mafuta ambayo tutakuja kuyazalisha katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Na sio lengo letu sisi ni kufanya soko la ndani kwanza litosheleze kwa chakula, kwa mafuta, lakini tunataka tufikie viwango vya kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda sasa katika hatua hizi za kuboresha kiwanda chetu kufikia katika hizo standards.
Taasisi ya kuendeleza mifumo ya masoko ya kilimo Tanzania kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wameamua kuhamasisha mabadiliko ya mifumo ya kimasoko ili kuwa na mbegu bora ya alizeti, yaani mbegu bora chotara ambazo zina uzalishaji wenye tija kama mafuta mengi yenye ubora, uzalishaji wa uhakika na mashudu ya kutosha. Pia alizeti inaweza kulimwa kwa kufuata kanuni za kilimo hai, yaani kuepuka matumizi ya dawa. Kilimo hai ni endelevu, rafiki wa mazingira na njia ya uhakika ya kutunza afya za walaji. Katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma kuna wakulima wengi sana wanaolima kilimo cha alizeti na wanahitaji mavuno ya uhakika msimu huu. Tumsikilize kijana akielezea zaidi kuhusu mbegu bora chotara na faida zake.
Kwa msimu uliopita nimelima alizeti zaidi ya eka 2, lakini gunia nilizopata ni kama 3-4. Lakini hii inatokana na kwamba alizeti ile nilipanda ilikuwa ni ya kienyeji ambayo haitoi matunda makubwa kama ambavyo sasa alizeti hii tumeanza kuanza kuiona walau kidogo yenyewe ina masega makubwa zaidi. Hii inamaanisha itaweza kutoa mafuta mengi zaidi na kunitengenezea faida kubwa zaidi tofauti na alizeti ambayo nimekuwa nikiilima kwa kipindi kirefu na kwa eneo kubwa la ekari za shamba.
Awali tulikuwa tunalima mazao ya mbegu ya alizeti ambayo ni ya kizamani, ambayo mazao yake tulikuwa tunapata ni kidogo, na pia mbegu hiyo yetu haihimili hata ukame, yaani unaweza ukapanda haiwezi kutusaidia kwa lolote. Lakini tunashukuru Bytrade walivyofika, waliweza kutuhamasisha tukapata hizo mbegu Hysun, tukashauriwa. Kwa hiyo nilichukua hizo mbegu nikalima na nikasema ili kujaribisha na kuhakikisha kwamba je, hii mbegu ni kweli inaweza ikanitoa. Nililima heka 2 za Hysun na heka 1 ya mbegu yetu ya alizeti ya zamani. Moja kwa moja tangu kwa sababu tulifundishwa kabisa na namna ya kupanda Hysun 33, unapanda shina hadi shina unapanda sentimita 30 na mstari hadi mstari unapanda sentimita 60.
Tumsikilize mtaalamu akielezea kuhusu huduma ya bima ya kilimo.
Kwa hii mradi wa alizeti tuko sehemu Iringa, Njombe, Singida, Dodoma na tunatarajia kufika mpaka Mbeya. Umuhimu wa hii bima ya mazao ni kwamba mkulima ndio anaathirika sana majanga yakitokea. Kuna drought, kuna mvua nyingi, kuna pests, fall armyworm, kila kitu, moto waweza ukatokea. Kwa hiyo mkulima akijiunga na hii bima, ina maana kwamba hiyo janga ikitokea atarudishwa pahali alikuwa mwanzoni. That is muhimu, hiyo ni muhimu sana kwa sababu mkulima ndiye anaathirika kiasi kikubwa mno. Tumeshafundisha wakulima, kwanza hapa Singida tumefundisha wakulima 6,000 na wameitikia mwito wa bima vizuri kabisa. Tumeona 70% ni wanawake, wengine ni youth na wababa pia wako. Na tunatarajia sana huu mradi wa AMDT na Faida Mali utatusaidia kufikia wakulima wengi sana In 3 years tutafikia wakulima wengi sana, kwa sababu hii huduma yetu ni muhimu sana. Tunatarajia sana huu mradi utakuwa mwendelevu kwa namna hii. Tumeshafanya inception period. During the inception period tumetrain leaders, tumetrain wakulima wenyewe, tumetrain vikundi. Hizi vikundi zitaendelea kufikisha hii habari njema ya bima ya mazao kwa wakulima wengi sana, na by 2019 tutakuwa tumefikia kama wakulima 20,000 to 30,000. Tuseme development partner akiondoka, tutaendelea vipi? Tunaona sana bima ni about numbers. Tusipokuwa na numbers hakuna biashara. Kwa hiyo sasa tumeanza na 6,000, tukienda kwa 20,000 hiyo ni vizuri sana. Tunatarajia tukifikisha miaka 3 tutafika hata 70,000, na hapo ndio tutakuwa tumefundisha wakulima eti hizi services waweza wakajilipia wenyewe. Kwa sababu gani? Watakuwa wameongeza ile idadi ya acreage wanalima, watakuwa wana disposable income hapo hapo, alafu watakuwa na pesa ya kulipia hizi huduma wenyewe, hawahitaji development partner kutoka hapo.
Wasindikaji wengi wako tayari kutoa bei nzuri kwa wakulima watakaowauzia mbegu bora chotara za alizeti. Hii itachochea maendeleo katika jamii, hasa wakulima wa alizeti. Wakulima wanashauriwa kuwa makini sana katika ukaushaji wa alizeti. Alizeti iliyokauka sana inasababisha upotevu wa kiwango cha mafuta. Pia wakulima wanashauriwa kuongeza thamani ya mazao yao na sio kuuza alizeti ghafi. Jambo hili litachochea ongezeko la thamani ya bidhaa yao. Tumsikilize mkulima akielezea jinsi kilimo cha alizeti kinachochochea maendeleo yao.
Kabla ya zao hili kuingia, hakika kabisa tulikuwa tunalima, lakini mazao ambayo tulikuwa tunalima ilikuwa ikifikia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, watu tunakaa tu, hatuna shughuli zingine zozote za kufanya. Lakini sasa baada ya kuja alizeti maendeleo, hakika kabisa tunajishughulisha vizuri na tunahangaika ili kwenda kufanya hii kazi kwa umakini. Na nazungumza tu kwamba alizeti maendeleo inatupelekea sasa sisi kutuhamisha katika kukaa kwenye mabao, sio mara nini vijiweni. Sasa hivi tunafanya kazi vizuri na itatupelekea kupata pesa haraka ambazo tutaweza kupeleka kwenye mikorosho. Matarajio katika shamba hili, baada ya kulima, natarajia kuvuna angalau gunia 60 au 70 kulingana na hali jinsi ninavyoiona. Lakini ninachotegemea kukipata, nadhani nitaendeleza watoto kusoma sijui na nini na nini, na matarajio yangu ya baadaye kama nilivyozungumza awali kwamba nipanue wigo wa shamba hili liwe kubwa zaidi.
Kupitia mradi wa zao la alizeti chini ya AMDT, pindi utapoisha, sisi tumejipanga katika kuendelea kuwahudumia wakulima, kwa maana ya mkulima kuzipata mbegu kupitia maduka na magrodira wengine, lakini pia kwa sababu tumeona uhitaji umekuwa mkubwa na jinsi ambavyo tulivyohamasisha, tunategemea kuwa na kiwango kikubwa cha mbegu ambacho kitaletwa kwa muda muafaka na muda ambao utafaa kwa ajili ya msimu wa kilimo cha zao la alizeti. Kwa hiyo mwendelezo wetu utakuwepo na nguvu tunaongeza kwamba tuhakikishe tu kwamba mkulima anapata nje ya mradi, hata kama ingekuwa ni ndani ya mradi, lakini tunachokihakikisha ni kwamba tuwe na ukaribu na mkulima na kuongeza na kupanua masoko yetu, lakini pia kuendelea kuongeza idadi ya wakulima, kuwashawishi kutoka katika kutumia mbegu ambazo sio bora kwenda kutumia mbegu ambazo ni bora, namna ambayo itawafanya kwamba waweze kupata mazao mengi na hata katika kuboresha maisha yao, na hivyo kuongeza idadi ya wateja wetu katika maeneo tofauti hata nje ya Singida. Na tunaongeza namna ya usambazaji ukilinganisha na msimu wa 2016-17, kwa maana kuwafikia wakulima vijijini, lakini pia kuwa na mawakala ambao Wanaweza wakasaidia wakulima kupata mbegu kwa wakati, lakini pia na kwa bei ambayo ni ya chini zaidi, kwa sababu tunapokuwa tunakuwa na usambazaji ambao umejifinya, basi unakuwa unamuongezea mkulima gharama kwa namna ya bei nani, gharama za usafirishaji mpaka kumfikia mkulima. Tukilinganisha mbinu ambazo zimekuwa zikitumika kwa miradi tofauti ambayo imekwisha kupita, mbinu ya M4P imeweza kuwawezesha wakulima wenyewe kusimama wenyewe na kuweza kujihudumia kutoka matumizi ya mbegu ambazo sio bora kwenda kwenye matumizi ambayo yaliyo bora. Na hii imetusaidia kwa sababu katika kuhamasisha matumizi ya mbegu bora tumekuwa tukitoa na mafunzo ambayo yanamfanya mkulima aweze kupata mazao mengi kutoka katika maandalizi ya shamba mpaka ya shamba. Kwa hiyo imetufanya kwamba wakulima waweze kujisimamia wenyewe kulingana na kipato wanachokipata, hata nje ya mradi utapoisha wataweza kununua mbegu na kuweza kujiendeleza. Matarajio yetu kulinganisha na elimu ambayo tumekuja kuitoa, tunatarajia tuweze kuwafikia wakulima wengi. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunaweza tukasambaza mbegu zaidi ya tani 50 kwa msimu wa mwaka 2018-19.
Kwa mwaka huu tunategemea kufanya kazi na wakulima ambao wana jumla ya ekari 3200. Kwa hizo ekari 3200 kwa mkoa wa Singida tutaweza kupima vizuri udongo, na baada ya kupima udongo tutakuja tutafsiri zile data ili kumwelewesha mkulima ni namna gani atumie zile data. Lakini pia tutafanya huduma kwenye mkoa wa Dodoma, napo pia tutahudumia wakulima ambao wana ekari jumla ya 3200, nao pia tutapima udongo na tutawashauri ni vitu gani vimepungua ili waweze kuboresha udongo wao. Tunafahamu hii miradi ni mradi wa muda fulani. Tumejipanga ili kuonyesha mradi uendelevu baada ya mradi kuisha. Kwa sasa hivi tuna ofisi Dodoma ambayo tunahudumia Dodoma na nchi nzima kwa ujumla, lakini kwa Singida tunafikiria sasa kufungua ofisi Singida. Lengo la kufungua ofisi ni kufanya hii huduma yetu endelee kupatikana baada ya mradi. Kwa hiyo tutafungua ofisi huu mwezi wa 6 Singida, na pia gharama zetu za kutoa huduma ya udongo itapungua kwa asilimia kama 30. Itapungua huduma ili wale wakulima, sababu ni wakulima wa kipato cha chini, waweze kumudu zile gharama ambazo tunazo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, wakulima hata baada ya mradi wataendelea kupata huduma zetu na kuwa endelevu zaidi. Kwenye mradi mbinu ambayo tunaitumia ambayo Faida Mali ndio ambao wamekuja nayo. Wamekuja na mbinu ambayo inawaleta watoa huduma wengi kwa pamoja na kuweza kuwakutanisha na wakulima ili waweze kutatua changamoto zao. Hii mbinu ni nzuri kwa sababu mkulima ana changamoto nyingi. Kwa hiyo unavyoleta watoa huduma wengi, kila mtoa huduma anatatua changamoto fulani ambayo mkulima anayo. Kwa hiyo ni huduma nzuri, na pia hii mbinu inafanya huduma kuwa endelevu, kwamba baada ya mradi huduma zitaendelea kupatikana, tofauti na mbinu zingine ambazo unakuta mtoa huduma anakuwa moja moja na mkulima, baada ya mradi kuisha basi na kila kitu kinaishia pale. Kwa hiyo mbinu itakuwa ni endelevu.
Tumsikilize mkulima akitoa ushauri kwa vijana wengine hapa nchini.
Na washauri vijana wa Kitanzania waache vigenge waende mashambani. Na naishauri serikali ya Tanzania ili vijana wahamasike kulima mbegu hii mpya ya alizeti, angalau waweze kupunguza ile kiasi cha fedha ya paketi moja, angalau waweze kushusha kiasi cha bei ambayo inauzwa kwa sasa.
Ninapenda kuwashauri vijana wenzangu na wakulima wote kwamba tuweze kujituma kulima na kufanya kilimo chenye tija, tuweze kufanya kilimo biashara ambacho kinatutoa kimaisha. Najua ndio tunaweza tukawa tunasoma, tukawa tuna elimu nyingi, tukawa tuna vyuo vyetu, lakini ajira kama tunavyoona sasa hivi ni changamoto. Kuliko kukaa na kubweteka, kukosa kitu cha kufanya, ni bora ukaangalia fursa zilizopo hasa kwenye sekta ya kilimo. Unaweza ukafanikiwa pia ukatoka. Kama mimi sijakata tamaa, nipo napambana na lima na ni mtoto wa kike.
Mbegu hii chotara inaonyesha mafanikio makubwa kwa mkulima yoyote atakayeamua kuilima, kwa sababu kama ambavyo nimekwisha sema awali, inaonyesha kabisa ina sega kubwa. Sega hili ndio faida ya mkulima. Pale alizeti inapotoa sega kubwa la kuweka mbegu za alizeti, Inaashiria moja kwa moja upatikanaji wa gunia nyingi na kwa maana hiyo upatikanaji wa mafuta ya kutosha kupitia gunia moja.
Baada ya kuomba mkopo, tulifanikiwa kusubiri, tukasajili kikundi, tukaomba maombi ya mkopo. Tulikuwa tumeomba milioni 4. Bahati nzuri serikali ikatusikiliza, halmashauri ikatusikiliza, ikatuelewa, ikaja kutuhoji tuna malengo gani ambayo ya ule mkopo. Tukawa tumeelekeza kwamba ule mkopo sisi malengo yetu tuboreshe kilimo chetu. Wakatuelewa, wakawa wametuingizia milioni 4 katika kikundi chetu. Kwa hiyo ile milioni 4 tunatarajia kwa msimu ujao tunatarajia kuandaa shamba kubwa kwa malengo makubwa, ili kwa shamba lile kubwa ili tuweze kupata alizeti iliyo bora iliyokuwa nyingi.
Baada ya kuvuna nikajaribisha debe moja kuchuja kwa mashine za hapa Paliamluki, nikaona inatoa mafuta mengi. Nikaamua kuondoka na debe 120 hizi, nikaenda kuzichuja Makambako mimi mwenyewe ili kuiongezea thamani, yani kipato kiongezeke zaidi. Ndo baada ya kuchuja zilitoka dumu 17 ambayo thamani yake nilipata kama 1,200,000, ambayo mpaka saizi nategemea itanisaidia kwa ajili ya wanangu ambao wanasoma. Ninaye mwingine wa darasa la 7 na ninao wawili ambao walishamaliza form 4. Mmoja yupo jeshini na mmoja anategemea nitampeleka chuo chochote cha serikali.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha alizeti. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapa, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kuhamasika sana kutumia mbegu chotara ya alizeti. Juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuchochea maendeleo endelevu kwenye sekta zote za kilimo hapa nchini. Ndugu mtazamaji, kipindi hiki kimeandaliwa kwa ushirikiano na shirika la AMDT. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program.